What's good my people, ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa na share news ambazo imeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kumake headline kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hizi zinawahusu macelebrity wakubwa sana kutokea hapa 255 ambao of course wamekuwa na engagement kubwa ya kuweza kufuatiliwa kutokana na vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya muda wote kila siku naweza nikasema. So kuna big issue hii ambayo ina trend right now katika mitandao ya kijamii, na hii ikimuhusu Zuchu, Diamond Platnumz, lakini pia na moja kati ya mastylist ambao wako kwenye kiwanda cha fashion, na huyu si mwingine bali ni Hamisa Mobetto, ambaye huyu bwana back in the days bwana alishawahi kuwa na uhusiano wa kimapenzi na Diamond Platnumz, na mwisho wa siku pia ikaweza ku rise up kwamba amefanikiwa kupata mtoto na Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz ali dislike kwamba yule mtoto sio wa kwake, na mwisho wa siku akaweza kuachana vibaya sana. Mpaka leo bwana hatujaiweza kuona wakiwa wamelinka pamoja, kwa sababu Hamisa Mobetto amekuwa akidai kwamba mtoto huyu ni wa Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz amekuwa akigoma kwamba yule sio mtoto wake kutokana na aina ambavyo amekuwa akimuona, lakini pia vipimo vya DNA na vitu kaa hizo, kwamba inaonekana Hamisa Mobetto alikuwa ni mjanja na vitu kaa hizo. So kuna issue ambayo imeweza kuwa ni gumzo sana, na hii ni kutokana na kwamba mpenzi wa Diamond Platnumz wa right now ambaye anaitwa Zuchu ameweza kufunguka vitu vingi sana ambavyo ni vizito, almost ambazo ni siri nzito ambazo hizi zilikuwa zinafanyika ndani kwa ndani na zikiwa zinamuhusu Diamond Platnumz na zikimuhusu Hamisa Mobetto, na kuna kitu kikubwa ambacho yeye anadai kwamba ameweza kujifunza pindi ambapo alikuwa katika mahusiano ya Diamond Platnumz, haya ambayo ameweza kuyapitia, kwa sababu Diamond Platnumz amefanikiwa kuweza kudate na wanawake tofauti tofauti, ameweza kudate na Zari the Boss Lady na ameweza kufanikiwa pia kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, lakini pia ameweza kudate na Tanasha Donna na kuweza kufanikiwa kuweza kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior, lakini pia ameweza kufanikiwa kuweza kudate na Hamisa Mobetto pia, ambao pale bwana akaweza kurise up pia mtoto mwingine ambaye huyu akawa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia ameweza kudate na Wema Sepetu mpaka amefika kudate pia na Zuchu. Hawa ni idadi ya macelebrity ambao Diamond Platnumz amekuwa akihusianishwa katika mahusiano yao. So kuna mambo mengi sana amekuwa akitokea behind the scene na amekuwa ni siri kubwa, lakini Zuchu kwa siku ya leo ameweza kufunguka na kuweka wazi vitu vingi sana ambavyo hivi vimeweza kuwaacha wazi midomo kwa asilimia kubwa sana, kuweza kuacha midomo wazi watu wengi sana na kuweza kushangaza kumbe kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinafanyika behind the scene, lakini idadi kubwa ya watu ilikuwa haielewi ni kwa nini ambavyo lifestyle ya huu celebrity kutoka Tanzania hapa, nikimzungumzia Diamond Platnumz, ilivyokuwa inaenda. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending always for better info. So imekuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu imezua attention kwa idadi kubwa ya watu na kuweza kushangazwa na kitu ambacho kimeweza kuhappen, ambacho of course Zuchu ameona ni bora kuweza kuweka wazi na watu wakaweza kujua kwamba ni kwa nini Diamond Platnumz yeye anadai kwamba right now ameweza kubadilika kwa kiasi kikubwa sana na kuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakijiheshimu, naweza nikasema, kutokana na kwamba umri wake unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo hata akili yake ya kiutu uzima inazidi kuongezeka, kwa sababu kwa kipindi cha nyuma ameweza kuwa ni mtu ambaye ni playboy, naweza nikasema amekuwa akidate na wanawake tofauti tofauti, akiwa na date na Zari the Boss Lady, lakini pia Tanasha Donna, lakini pia Hamisa Mobetto, while yupo pia kwenye mahusiano pia na mtu mwingine. So hiyo imekuwa ni kind ya behavior ambayo alikuwa nayo way back, na so many times amekuwa akiionyesha, na pia ikawa inamsababishia pia kujikuta sometimes yuko kwenye magomvi mengi sana, haswa na hawa wanawake wake ambao wako kwenye mahusiano yake. So hii imekuwa nikimfanya pia hata Zuchu kujikuta kwa mara ya kwanza yupo kwenye hofu nzito ya kuweza kuona kwamba Diamond Platnumz huenda hata right now akawa yupo na mwanamke mwingine ambaye yuko naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, wakati yupo pia na yeye kwenye mahusiano haya ya kimapenzi. So imekuwa ikimtisha fulani hivi na kumpa alert fulani ya kuweza kuona anytime inaweza ika happen, na mwisho wa siku ikajikuta kwamba yupo katika namna ambayo inakuwa ni ngumu kama ambazo zilishawahi kutokea kwa hawa wanawake ambao nimeweza kuwataja, nikimzungumzia Zari, Tanasha, lakini pia na Hamisa Mobetto. Hii imekuwa ni moja kati ya lesson kubwa kwa sababu ameweza kutoa na kuweza kufundisha watu, idadi kubwa ya watu, kwamba Diamond Platnumz bwana ni moja kati ya watu ambao right now ameweza kuchange kutokana na kwamba ameona kwamba ujana alikuwa anaufanya hauna faida kubwa sana, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anawapa ujauzito wanawake tofauti tofauti na kuweza kuwaacha waende kulea wenyewe, kitu Ambacho of course kimekuwa kikimpa pain kubwa sana, kwa sababu imekuwa ni ngumu sana kuwa sometimes kukutana na familia yake kwa sababu ya labda mwanamke wake ambaye ni mzazi mwenza amegoma au kuna ugomvi fulani ambao umeweza kutokea. So hivyo ni vyote ni kama vile unakuwa unamnyima haki mtoto ambaye uko naye na uliweza kumpata na huyo mwanamke, ili asiweze tu kuishi yale maisha ambayo of course angekuwa ni ya destiny yake, kuweza kuona yuko na baba mama, lakini pia na watoto wanakuwa na vibe katika ile engo ambayo imekuwa ni nzuri sana ya kwenda kuona kwamba wazazi wao wako pamoja. So hicho ni kitu ambacho kina mess up sana haswa kwa familia ya Diamond Platnumz ambayo aweza kuyapata way back kabla hajaweza kukutana na Zuchu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending always for better info. So imekuwa ni gumzo sana na idadi kubwa ya watu pia wameweza kushangazwa na kitu hichi ambacho kimeweza kuhappen, kwa sababu hawakutarajia kuweza kuona kwamba Zuchu anaweza kafunguka madili haya ambayo ni mengi sana, na of course yamekuwa ni vitu vya ndani zaidi kuhusiana na lifestyle ya Diamond Platnumz na yeye, na that's why amekuwa akisema kwamba Diamond Platnumz atakuwa ni mume wake kivyovyote vile, lakini pia ataweza kumuoa na kumpatia familia kwa ukubwa sana. Kumbe ni kwa sababu ya the way ambavyo ameweza kumstudy kwa asilimia kubwa sana na the way ambavyo amekuwa akijua weakness na strengths ambazo yuko nazo Diamond Platnumz. Lakini ukirudi kwenye historia, dhahiri shahiri na kuonesha kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye hajatulia, lakini kubaka sasa hivi hatujaweza kusikia skendo yake kubwa zaidi ya kuweza kuonekana yupo na mwanamke mwingine, labda tumeona tu yupo na Zuchu, na huyu ndiye ambaye amekuwa akiroll naye so many times, na hivi ndivyo ambavyo inazidi kumfanya pia Zuchu kuenda kupata ule moyo wa kuweza kuona kwamba huenda akawa ni the chosen one kwa Diamond Platnumz, na mwisho wa siku akaweza kuolewa kwake, kwa sababu kuna maneno mengi sana ambayo Diamond Platnumz amekuwa akimpromise Zuchu kwamba Zuchu yeye ni mtu ambaye kwa kitofauti. That's why naye mwenyewe ameamua kutulia na kuweza kuweka moyo wake pale, akiamini kwamba anaweza akajenga familia, lakini pia wakaweza kufika katika malengo ambayo alikuwa anayaweka kwa kipindi cha muda mrefu, la kuhitaji bwana kujikuta kwamba anaenda kuhakikisha kwamba wanatimiza ndoto ya Zuchu ya kuweza kuja kuoana, lakini pia na kupata watoto wengi sana zaidi ambao ameweza kuwapata kwa wanawake ambao wanaweza nikawaita ni wazazi wenza kwa Zari the Boss Lady, Tanasha Donna na wengine wengi ambao walikuwa nao katika uhusiano wa kimapenzi way back. So hivi ni vitu vyote ambavyo Zuchu amekuwa akiviona katika jicho la tofauti kwa Diamond Platnumz na kuhisi kabisa dhahiri shahiri kwamba Diamond Platnumz ameweza kuchange kwa asilimia kubwa sana na kuwa ni moja kati ya watu ambao wanakuwa na impact nzuri sana kwa upande wake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.